Haleluya. Na kwa sababu hiyo lazima tunapoinuka au tunapoinuliwa tumtambulishe pia Mungu wetu atambulike. Mwambie jirani yako, lazima Mungu wangu atambulike.
Lazima Mungu wangu
Wapende wasipende, lazima atambulike. Hebu fikiria wale waliomfitini Yeremia, alafu Yeremia akatolewa shimoni. Kesho yake walimwangaliaje? Waliposikia Yeremia yu hai, wao walitegemea kwamba amekufa. Jamani, ndio wanang'aa. Walijisikiaje? Wao waliokusudia kwamba wewe ndio unapotea kwenye ramani kibiashara, kiuchumi, hapo wanashangaa kesho kutwa mzee, unazo kampuni kadhaa, unayo kampuni, aha, unayo magari kadhaa, aha, unazo nyumba kadhaa, una miradi kadhaa. Kila wakitizama hivi, wakikuangalia hivi, wanajisikiaje? Watajisikiaje? Waliotamani ndoa yako ife wanashangaa, ndoa haijafa, ulikuwa huna mtoto, unaye mume wa kwanza, unaye wa pili, wa tatu. Wakitizama, wakikuangalia, alafu wewe na mume wako au wewe na mke wako mnashangaa hivi, unafikiri watakuangaliaje kesho? Watakuangaliaje? Watajisikiaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, sikiliza. Unajua kuna vitu tunaongea, ngoja nikuchekeshe. Wapo ushuhuda, kuna binti yangu yuko Tunduma. Mimi sikumwona kwa macho. Yule binti alipiga simu anasema ana miaka 12 kwenye ndoa, hajawahi kupata mtoto. Mwaka wa 13 ndio amepata mtoto. Wakati huo miaka 6 hajawahi kupokea simu ya mama mkwe wala ya wifi. Kwa nini? Anakula vya mtoto wangu bure. Hazalishi chochote, hakuna chochote. Siku ile tunaomba naye, yule binti alitapika jiwe, haya kama meupe meupe, akatapika pa. Akatapika, akatapika, akatapika damu, akatapika jiwe. Sasa ile jiwe sijui alimlishaje, mimi sielewi. Akaniambia, papa, mbona ninaona kitu cha ajabu? Nikamwambia, unaona nini? Kwenye simu. Akaniambia, shehe, naona kama nimetapika jiwe. Nikamwambia, umetapika jiwe? Eh, piga picha. Akapiga picha, liko katikati ya yale matapishi. Kwenye sakafu safi kabisa, hakuna kitu chochote. Yale mawe meupe yale. Haya mawe meupe haya. Acha. Kaambia basi Mungu amekufungua. Wakati huo tunaomba, tunapambana hapo. Mama mkwe naye anapiga simu mfululizo. Baadaye anakuja kushtuka. Akaniambia mama mkwe alikuwa ananipigia na ana miaka 6 hajanipigia simu. Nikamwambia mpokee kwanza, mpigie. Alipompigia mama mkwe anamwambia, mwanangu, ninaomba unisamehe. Tumekosea mengi. Tulikutenga. Sio na nini na nini. Tunakukaribisha tena kwenye familia. Wewe ni mtoto wetu. Walikuwa wapi? Hebu muulize jirani yako walikuwa wapi?
Walikuwa wapi?
Muda si mrefu kitu hicho. Leo ana mtoto ana miezi 8. Sasa hivi miezi 8 wa kiume. Hivi unafikiri furaha ya huyo mtu ni ya kawaida? Akamuunganisha na mwingine ambaye ameolewa na jamaa wa TANESCO huko Morogoro. Kaambia huyu Mungu alinivusha kupitia huyu. Na yeye sio yeye, kwa sababu kuna dada nilikutana naye Ugesa. Dada yake alizaa mtoto akapitisha miaka 23. Katikati hapo akaja akapata mwanaume wa kumalizia. Sasa kila akienda hamna kitu, kila piga. Yesu akatenda. Alipotenda akampigia, akamwambia, aisee, mdogo wangu, mimi huku mambo yamejibu. Yamejibu. Nataka kukwambia hivi, fikiria hawa waliokuwa wamefanya hivi, wakija wakimtizama wanamwangaliaje? Wanamtizamaje? Nataka kukwambia mpendwa, kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Juzi wale tulikuwepo, kuna mtu tulikuwa hapa, ghafla Mungu akanisemesha. Huyu ndugu alitaka kuanzisha kampuni. Ghafla huku ndani kuna kitu ameshatengeneza kila kitu, alafu ile roho huko ndani ikazimika. Sasa utajiuliza ni kitu gani kinazima hilo wazo wakati umeshatengeneza mpaka na leseni na kila kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwingine anakusanya mtaji wa kuanzisha biashara, ile anataka kwenda kwenye biashara, anaanza kula ule mtaji. Siku ukiisha, wazo linarudi tena la kutengeneza biashara, alafu anaanza kukusanya tena. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, ni saa ya Bwana kwenda kukutoa hapo. Ni saa ya udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenda kukutoa hapo na kwenda kukuinua.
Unamfunua au unamtambulisha Mungu wako kwa watu wanaokuzunguka. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 27 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Twende pamoja kwa haraka haraka, alafu tupate neema pia ya kwenda kuomba. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura au mlango ni ule wa 27. Matendo ya Mitume mlango sura ni ile 27 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Ukipata nafasi unaweza kuandika 33 mpaka 38, hiyo tunaweza tusisome. Lakini pia andika pia Daniel sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 16. Ukipata neema utaenda kusoma. Mimi naweza kukuelezea tu kwa kifupi kwa kadri wa Mungu atakavyotupa neema. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9, mtu mmoja anaitwa Paulo au Sauli anamtambulisha Mungu wake kwa watu ambao wako naye safarini. Tuanze ule mstari wa 9, fuatana pamoja nami. Na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikiwa ni hatari, ina hatari sasa, kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita, Paulo akawaonya akawaambia, wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu zaidi ya yale aliyoyasema Paulo. Sikiliza, huyu ni Paulo anamtambulisha Mungu wake katikati ya wasafiri wenzake wako kwenye merikebu, lakini mwendesha chombo hakutaka kumsikiliza. Akaona hivi huyu jamaa anasema kitu gani? Akawasikiliza mwenye chombo na watu wengine walioko kwenye merikebu ile, wakang'oa nanga. Walipong'oa nanga ikapigwa na tufani, ikapigwa na tufani, ikapigwa na tufani. Ukienda mlango wa 30 na sura ya hiyo hiyo ya 10 na ya 27 mstari ule wa 33 mpaka 38 kule utaona Paulo anazungumza sana wale watu, anawaambia sasa wameshakata tamaa, wameshatupa kila kitu hapo katikati kufuatilia, wametupa vitu vyote wakijaribu kufanya rescue ya maisha yao, lakini bado haiwezekani, imeshindikana. Sasa walichofanya wale waliokuwa wakiendesha chombo wakatamani wakitelekeze baharini, wao waogelee, waokoe maisha yao waende. Paulo akazungumza nao akawaambia, sikilizeni, Mungu amenisemesha. Akaenda kwa askari akawaambia, sikiliza, Mungu amenisemesha, asiondoke hata mmoja kwenye hiki chombo, atakapotoka hata mmoja tunateketea wote. Kwa hiyo wote wabaki. Askari wakasimamia, wakaratibu hilo. Wamesogea mbele kidogo, Paulo akawaambia, jamani, tumekuwa na siku kadhaa nyingi za kufunga, hatujala kwa sababu ya shida na taabu ya kutaka kujiokoa, lakini sasa kila mtu ainuke akale na kunywa, maana hakuna hata unywele mmoja utakaodondoka. Ni kitu gani Paulo alichokuwa anafanya? Ni kutamani kumdhihirisha na kumfunua Mungu wake au kumtambulisha Mungu wake kwa hawa watu. Na Biblia inasema baada ya kula tu mambo yakawa shwari, wakasogea mbele kidogo, wakashusha nanga, wakaingia kwenye kisiwa, wakaingia pale, wakajikuta wako kwenye ile eneo ambalo wao walipumzika kwa wakati huo. Nini kilichofanya? Ni Mungu wa Paulo. Sikiliza, inawezekana kuna mahali unapita, aidha kwenye familia. Tamani Mungu wako atambulike kwenye familia ya kwenu. Tamani Mungu wako atambulike kwenye familia ya kwenu. Na ili Mungu adhihirike au afunuliwe, niliwaambia wapendwa, Mungu ana tamaduni zake na ana taratibu zake. Wakristo tunapendaga vitu vya chee mno. Hatutamani kumtafuta Mungu, hatutamani kuingia gharama kumtafuta Mungu. Tumefanya Mungu kama mganga wa kienyeji. Nani amekudanganya? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya Mungu kama toboatobo. Nani amekudanganya? Mungu ana principle zake. Ukiwa kwa Mungu lazima uwe mtenda haki, lazima uwe mtakatifu, lazima uache uovu. Biblia inasema kila anayelitaja jina la Bwana na aache nini? Uovu. Sasa Wakristo ya. Wamama, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu hayuko hapo na bonge la tusi, na kwa sababu hawezi kupigwa yule baba, lile pigo linadondoka kwa jamani, hao watoto wamekosa nini? Wapendwa, tupone katika jina la Yesu. Kama nakuona wewe mama, wale tunaofanya hivyo tupone katika jina la Yesu. Na baba anapita kwenye mgogoro kidogo, katoto kaketi zako kana kula bonge la tusi. Eti nini kisa wewe bwana wewe, wewe sio Kristo. Wewe jirani yako sio Kristo. Lakini tukija kanisani tunatamani tuombe na tuone udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ni Mungu yupi huyo ambaye dakika chache kabla hujaja hapa ulikuwa umemtukana mtoto wako tusi ambalo halifai hata kunena? Alafu unataka kumwambia Mungu, naomba udhihirisho wa nguvu zako, acha hiyo tabia. Haleluya. Sikiliza, Mungu hawezi kujitambulisha kwa namna hiyo, hawezi kutambulikana kwa namna hiyo. Mungu anatamani watakatifu. Angalia, wakati huo anapita kwenye chombo kile, wakati ambapo mawimbi yamevuma, Paulo aliposema wakamdharau. Sikiliza, unaweza ukasema jambo baba, labda yamkini unaweza ukaona kama kadharau, lakini wababa wengine huwa sio wepesi katika kutendea kazi. Analichakata kwanza aone faida yake na hasara yake. Hebu fikiria kwa mfano, unakuja unamwambia tunataka tukachukua mkopo, alafu baada ya huo mkopo nini kinachofuata? Baba anakaa na tafakari kwanza, kuna namna ya kurudisha mkopo, na urudisha rudishaje? Wakati anatafakari, unajua jana nilikwambia kitu alafu kunijibu, unadharau wewe, yaani mambo kama cherehani. Alafu ile ngoma inaenda kudondoka kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, yaani kitu chochote kina process, wapendwa. Wewe unataka kuchukua mkopo, sasa umekuja kumshirikisha baba. Kwa nini asikae kwanza akachakata kwanza kwenye ubongo na kwenye serikali yake, aone namna ambavyo kwanza na yeye atakapopata marejesho ya kurejesha. Wewe unatamani tu ukishasema hapo hapo na jibu litoke. Nyie wababa ndio mnaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Hao baba ya Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo saa nyingine mnawahukumu kwa vitu ambavyo sio vya kuwahukumu. Paulo angeweza kuanza vita hapa. Kwa nini nimesema hamkunisikiliza? Yeye alikuwa anasubiri kuna saa na wakati wa Mungu utakapofika atajidhihirisha. Kwa hiyo alipokuwa kwenye chombo, wakati wenzake wanahangaika kufanya kuchota maji, kutupa vitu, Paulo yeye anachukua neno lake kwa Bwana, anapeleka maombi yake kwa Bwana. Tena maombi kwa nguvu, anasema kimya kimya, anasema Mungu na ijulikane ya kwamba wewe ndio uliyenituma na wewe ndio uliyenipeleka kwenye hii safari, na ya kwamba hao watu walikataa, lakini kwa sababu walikataa, bado Mungu wewe ni wa rehema na ni wa huruma. Naomba Mungu asipotee hata mmoja, asipotee. Ndilo ombi la Paulo. Wakati Paulo anaomba hivyo, wengine wanahangaika. Baadaye anawaambia, sikiliza, yule Mungu ambaye alisema na mimi amewaambia sasa kuleni. Japo wanakula kwa hofu, wanakula baadaye wanaona imekuwa shwari. Sikiliza mpendwa, inawezekana hata ndugu zako walikudharau, usikate tamaa. Walikutenga, usikate tamaa. Mungu wako atadhihirika katikati yao. Inawezekana wanaweza kuwa wanatoa mawazo mazuri sana, lakini hutaki kuyapokea. Wewe simama kwa uaminifu, tembea kwa uaminifu, simama, usiyumbishwe na chochote, usiyumbishwe na maneno ya watu, usiyumbishwe na kejeli zao, usiyumbishwe na dharau zao. Simama kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Daniel hicho ambacho tumesoma, hiyo sura ya kwanza, tunaona wakina Daniel, Meshach na Abednego walipewa majina, walikuwa jumla wanne, na hawa hawakuwa Wakaldayo au hawakuwa wenyeji wa huu mji wa Babeloni. Wao walikuwa ni wageni kabisa wa kabila la Yuda, walihamishwa wakapelekwa kule utumwani kwa sababu ya vita au kwa sababu ya lile agano ambalo Hezekia aliingia, ndio chimbuko hapo, wakapelekwa. Sasa walipopelekwa, ikamlazimu huyu mfalme kukusanya vijana wote wenye nguvu waende wakajifunze habari na tamaduni za taifa lao, lakini na wenyeji pia hawachukuliwi watu wenye ubongo ulio Walichukuliwa watu wenye IQ ya juu, wenye ubongo unaotenda kazi sawa. Sasa hawa walipochanganywa kwenye ile kundi, walipewa posho ya chakula na divai kutoka kwa mfalme. Walipofika, Daniel anasema, tunataka Mungu wetu adhihirishwe hapa na afunuliwe kwa hawa watu na ajulikane ya kwamba ni Mungu. Wakamwambia aliyekuwa anasimamia anaitwa Ashpenaz, wakamwambia, sikiliza mpendwa, ni kweli tayari hiyo kitu imewekwa, na kwa kuwa imewekwa, sisi hatuna budi, tunachokuomba tusile hicho chakula, sisi tupe mtama na maji, alafu baada ya siku 10 njoo ututazame, utuangalie, je, tutakuwa tumebadilika au tutakuwa vile vile, au tutakuwa tunafanana na hao au hatufanani na wale. Lakini nataka niwaambie wapendwa, hawa ndugu siku ya 10 walipokuja kutizama, jamaa akaondoa ile resho kabisa. Sikiliza nini? Mungu wao alijitambulisha. Mungu wao alijitambulisha, na wao walimtambulisha Mungu wao kutokana na msimamo waliokuwa nao. Wakristo tuache kuyumbishwa yumbishwa. Mwambie jirani yako acha kuyumbishwa yumbishwa. Sikiliza, nilikuwa nawaambia hizi madhabahu tunazionaga kama ni madhabahu za kawaida. Jamani, nataka niwaambie hizi madhabahu zina nguvu ya ajabu. Hizi madhabahu za Kiluteri ambazo watu wanazisema vibaya huko, nataka niwaambie zina nguvu ambayo sio ya kawaida. Na ndio maana wakiona kitu kimeinuka huku wanaanza kupambana mchana na usiku, toka huko, toka huko. Kwa nini? Ili waendelee kuzitukana. Hatutatoka. Mwambie jirani yako hatutatoka. Mungu amekusimamisha kama mwimbaji, baki hapa hapa. Mungu amekusimamisha kama mwimbaji, baki hapa hapa. Mungu amekusimamisha kama mzee wa kanisa, baki hapa hapa. Haijalishi kwamba kwenye baraza wanakupinga, wanakataa maombi yako, haya maoni yako. Haijalishi kwamba unapotoa kitu chochote, hata saa nyingine unaweza ukatoa sadaka, wasithamini sadaka yako. Sikiliza mpendwa, anayethamini sadaka sio mchungaji, anayethamini sadaka sio baraza la wazee, anayethamini sadaka sio Mkristo, anayethamini sadaka ni Mungu mwenyewe aliyeona moyo wa mtoaji, anayeangalia moyo wa mtoaji. Aliona sadaka ya mtu mmoja anaitwa Kornelio, akampelekea mtu katikati ya taifa la watu wasiomjua Mungu. Ni mkuu wa kikosi cha Kiitaliano ambako hakuna mtu anayemjua Mungu. Akatuma mtu mmoja anaitwa Petro, akaambiwa, Petro, nimekupeleka sasa, nenda kwa watu wa mataifa. Maanake kama Mungu alimuona mtu wa namna ile, ataachaje kukuona wewe? Wacha kuyumbishwa. Unaambiwa wako huku, unahamia huku, unapelekwa kama upepo. Sikiliza mpendwa, mwana wa Mungu aliye hai, nikwambie hivi, Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Oka hapo hapo ulipo, kuna siku atakutumia mtu, kuna siku atakutumia mtu kwenye madhabahu hii hii, kwenye madhabahu hii hii. Ni wakati ambao walijua ya kwamba vile ambavyo vilikuwa vinatendeka wiki hii kwamba vingeweza kutendeka. Hakuna. Ndio maana nataka nikwambie, acha kuyumbishwa, acha kuyumbishwa. Siku moja kuna binti yangu alikuwa ameniambia angekuja, akasema angekuja baada ya pili, na bahati mbaya baada ya pili haiko, yuko na mume wake, yuko na mume wake, kwa hiyo kwenye changamoto fulani. Sasa sitaki kuambia ni familia ya kitumishi, lakini alipigwa vita na hata mtumishi mwenyewe, na ukiambiwa mwenyewe unaweza kukataa. Tukaomba, tukavunja zile roho zilizokuwa ndani yake. Baadaye Mungu akamuinua. Lakini wacha huyo, kuna wengine ambao Mungu pia amewatendea kwa namna ya kipekee na kwa namna ya ajabu. Kwa nini? Katikati ya madhabahu za kwetu, mama mmoja alikuja siku hiyo, ameenda mahali fulani, ilikuwa inafanyika kongamano, watumishi wakubwa tu wako juu ya nchi. Sasa hiyo akawa amemwomba mzee mmoja tunasali naye pale kwetu, akamwambia kuna kijana mmoja huwa anapita pita hapa, nilisikia habari zake. Mimi hapo nje kwake napita kwa sababu ni dukani kwake. Hapo dukani kila siku napita nasalimia, omba shikamoo, marhaba. Napita. Akaambia, shehe, natamani naomba unipangie ratiba uje nyumbani kwangu. Kama mama, ratiba yani ni ngumu.
Fungulie mlango. Siku hiyo mzee napita akanikamata kwa nguvu akaniambia, hapana, yani leo iwe isiwe utanisaidia. Tukaingia, na ndio hilo kongamano lilikuwa limeisha Jumatatu yake. Basi tukaingia kwa yule mama. Alikuwa na shida yake anatembea nayo miaka 30 na kitu. Mungu akamtendea yule mama mpaka leo ananiuliza, sasa lini unapata tena nafasi upitie kwangu? Lini unapata nafasi tena upitie kwangu? Sikiliza, asema nilitoka pale nikamwambia wewe habari ya kutoka achana na hiyo biashara. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza. Wewe omba tu, kuna siku ambayo usiodhani atajidhihirisha kwako. Atajidhihirisha kwako. Haijalishi kwamba uko utumwani au uko mahali gani, Mungu anajidhihirisha. Uko katikati ya kundi la watu ambao hawakukubali, hawakuungi mkono, lakini hapo hapo watamuunga Mungu wako mkono. Hawakuungi mkono kwa sababu yako, ni kwa sababu ya yule Mungu aliyejitambulisha kwao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunatamani kwenda kuomba, lakini nataka niwaambie, Mungu ni Mungu. Hafananishwi, halinganishwi na kitu chochote kabisa. Kabisa. Hafananishwi, halinganishwi na kitu chochote. Tunaweza tukajitengenezea vya kwetu, tunaweza tukajiundia vya kwetu kwenye fahamu zetu na bongo zetu, lakini bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Anaweza asikujibu leo, lakini kesho akakujibu. Narudia, anaweza asikujibu leo,